Kama njia mojawapo za kuimarisha na kuboresha taasisi za kufanya marekebisho kama vile magereza, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameongoza kikao na washikadau mbalimbali ili kujadili na kuleta pamoja sera zitakazoboresha maeneo hayo.
Thank you very much, Madam PS.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mudavadi amesema kuwa lengo kuu la serikali kwenye taasisi hizi ni kuhakikisha kuwa mfumo wa kisheria wa huduma za marekebisho unaambatana na kanuni za viwango vya kimataifa, akisema serikali itashirikiana na sekta za kibinafsi ili kuboresha taasisi hizi.
Our responsibility is to develop a robust legal framework that complies with universally accepted standards and helps to improve the livelihoods of our people, particularly at the bottom of the pyramid. The Constitution upholds important commitments, advancement and administration, including correctional services. Actually work with the private sector to develop this, and it will be easier because then you don't have to put your money directly into it. It's done and through a proper arrangement defined in law.
Mkuu wa mawaziri akisema mazingira ya magereza na pamoja na maeneo mengine ya marekebisho hapa nchini yameshuhudiwa msongamano, akisema pia ni hali duni. Mudavadi amesema serikali itaangazia hatua za kuboresha taasisi hizi.
The state of our correctional services institutions, including congestion in prisons and poor living conditions of our correctional service staff, have widely been criticized.
To aid in this, they have developed a consultation paper that seeks stakeholders and public views about the proposals for correctional services policy and bill aimed at reviewing and consolidating all laws related to correctional services and offender management.
Maafisa waliofika katika hafla hiyo wakisema kuwa serikali inapania kuwapa mafunzo maafisa wanaohudumu katika taasisi hizi ili kuhakikisha maafisa hao wana uwezo wa kusimamia magereza kwa njia za ufanisi.
The Kenya Prison Services has been actively involved in reform aimed at enhancing the professionalism and welfare of prison staff. Continuous training and capacity building programs are essential to ensure the correctional officers are equipped to manage prisons effectively and humanely.
Isaac Musyoka, Undugu TV.